Hii ni shamba yangu yenye nilinunua tukiwa na mama mother in law.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you, thank you once again kwa ile support unazidi kutupea pale YouTube bana. Unajua isingekuwa ni nyinyi ladies and gentlemen, hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, tuko hapa maeneo ya Bonchari. Haya ni maeneo fulani pale Mr. Ongiri alikuwa amenunua shamba akiwa maeneo ya Canada. Ni kama wanaongea na daktari kidogo pale, sijui kama director anaona. Acha niwape sekunde 2. Maneno ya siri pale, unajua sometimes si fresh kuingililia pale ama ni kwaje, lakini unajua kama huja subscribe, Kama hujafanya nini? Kama huja subscribe Tufike 200,000.
Kama huja subscribe. Hey, manze unangoja nini wallahi?
Nini? Ay, mpenzi mtazamaji, unajua sometimes tunatuangusha sababu tunafanya kazi ambayo ni maridadi na watu ambao wanatazama video ni wengi, lakini mnasahau kusubscribe. Jamani, subscribe, subscribe, subscribe please, subscribe, subscribe, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Mr. Ongiri, Watoto wako pale watapiga kelele kwenye gari lako pale.
Unasemaje brother? Tanizima.
Alright, so tumefika hapa. Madam Eve, sijui kama director amemwona, yupo tayari kabisa. Unajua daktari amefanya kazi ambayo ni mzuri, kazi ambayo ni maridadi kabisa. Unaona eh? Eve ako na ile roho ambayo anataka apeane mali ya mwenyewe, kisha baadaye mambo iwe ni fresh kabisa. Naomba tumfuate Eve. Ngoja kwanza, Eve, uko sawa?
Ndio sawa.
Unataka tuonyeshe, si ndio?
Eh.
Kisha baadaye ufanye nini?
Nirudishe mwenyewe.
Mwenyewe. Mwenyewe ni nani?
Ongiri, my
Go hug your husband. Go hug your husband. Najua sasa hivi mnapendana. Wengine anasikia vizuri atapewa mali yake bana. Bro. And unajua acha nikwambie kitu kimoja. Yule shetani ambao unamjua ni mzuri kuliko shetani ambaye haumjui.
Ni ukweli kabisa bro.
Alright?
Yeah.
Lakini bro, kitu ambacho kimefanya nikiwa na furaha zaidi ni kwamba unapata shamba lako. The other thing ni kwamba Eve amejifungua kabisa, amefunguka roho, amesema kwamba anaenda kukupea shamba, documents ibadilishwe kwa majina yako, alafu mazi kazi yangu sitakuwa imeisha mazi.
Tuendelee na maisha.
Angalau nirudi Kanairo bana. Nisaidie watu wengine pale, kama kuna jamaa mwingine best yako, si wewe ndio uliniambia ni best yako. Anatoka Canada lini?
Anakuja hii mwisho ilikuwa on?
The next month.
Yeah.
So huyu jamaa ndo atanipeleka pale bana.
Tampeleka huko.
Atanipeleka huko bana, tena tunaenda kumchukua hapo, ni best yake. Sijui kama mambo itakuwa the same ama itakuwaje. Lakini jamaa pia unaweza pata anasema anakuja, lakini Anasema hivyo aogope.
Hata alinitext saa hii asubuhi.
Unajua sasa hivi ni kunoma bana, atasema area hata nikuje nipate bibi yangu ana cheat lakini nipate vitu zangu, au sio? Anyway, Eve, I'm so happy with you.
Yeah.
Sababu unajua umeamua kufanya mambo ambayo ni maridadi, si ni kweli? Naomba utuongoze basi kwenye shamba tuone itakuwaje. Daktari, tuende tuonyeshe shamba la Mr.
Yeah.
Ongiri tujue mambo itakuwaje pale. Eve, also nielezee hapa.
Yeah. Hii ni shamba yangu yenye nilinunua tukiwa na mama mother in law. Tumechimba hadi choo huko. Inaendelea kulimwa bado, tunaweza enda niwaonyeshe pale.
Unajua hawa ni vienyeji wa Kisii, tunaelewa watu ambao hawajakuwa exposed wakiona kamera wanaanza kupiga kelele. Direct usije ukasumbana nao. These are typical cases. Hata mimi nakumbuka wakati mmoja nilikuwa naona kamera napiga kelele, ai kamera kamera, lakini sasa hivi anyway. So Eve, hili ndilo shamba ambalo ulikuwa umeandika kwa jina lako. Ukadanganya mother in law, umeandika kwa jina la Mr. Ongiri. Enyewe. Lakini nani anakupeanga advice mbaya hivyo?
Hapa ni nini?
Hii ni choo.
Hizi ni nini? Hii ni choo.
Lakini iko na maji. Haijamalizwa kuchimbwa.
Na hizi ni nini ziko hapa ndani jamani? Hizi zinaitwa
Nikaa ni samaki ama ni nini?
Hizi ni chura.
Hii haiwezi kuwa samaki. So hivyo hapa nikianguka na kufa?
Ni mrefu.
Walai.
Eh.
Ewe, hizi ni chura ambazo zinaendelea kunini. Alright. So hii ni choo ambayo ulikuwa umechimba hapa. Na mbona ulikuwa umechimba choo mami?
Juu nataka huku nilikuwa nijenge.
Eve, let me be open now. Let me open up, sorry. Nikwambia kwamba tulikuja kwa hili shamba. Tulikuwa tunajua kuna shamba hapa. Tulikuja na Mr. Ongiri.
Nani aliwaonyesha?
Tulikuwa tunajua mamake Ongiri, si mlikuwa naye wakati mnanunua ile shamba. Lakini sasa ni vizuri pia ututembeze hapa, manako najua Si vizuri tufanye kitu kama hatujakwambia pia, lakini sasa kama umeamua kutupea ku hand over the documents na uonyeshe Mr. Ongiri kwa hakika kweli, mwambie ndio hili, sisi hatutakuwa na shida. Naona daktari anaangalia angalia, sijui ameona nini pale, labda tuambie daktari.
Yeah. Najua tumefika na nyinyi hapa, lakini nikatoroka kidogo. Mkuwa mnajua ni nini nimetorokea. Nimeenda kuangalia ukweli kama hii shamba ni lile Eva lilinunua ama ni shamba ingine ametuleta. Lakini kwa kusema kweli, hii ndio shamba lenye alinunua, akidanganya ameandika kwa majina ya mamake Ongiri.
Mr. Ongiri.
Enyewe nimeona hii shamba ni alinunua, ndio hili shamba aliandika kwa majina yake.
Na last time tukikuja hapa tulikuja na Mr. Ongiri, manake unajua mamake ndo alituleta hapa akatuambia shamba ndilo hili. Sijui leo nakuaje. Shamba PL, shamba. Alright. Miwa ilikuwa kidogo last time, si ndio director? Tulikula miwa hapo. Hivi tulikuja hapa tukala miwa vizuri kabisa.
Ndio nilikuja nikaangalia nikapata kuna miwa zimevunjwa vunjwa, lakini niliignore.
Mr. Ongiri, uliniambiaje last time hii ni nini hapa?
Hii ilikuwa ni choo, ilikuwa inajengwa hapa ndio nikiwa Marekani, nilikuwa nimemtumia pesa aanze kufanya kazi huku ndio tutengeneze hospital hapa ndio isaidie hii kijiji hapa. Hiyo ndio ilikuwa plan yangu.
Right, so by the way ukijaribu kuangalia hapa ni Bonchari, sio? It's very deep, yani ni interior sana. Yani ni ndani sana. Ndani ndo deep jamani.
Na watu ni wengi.
It's very interior. Ni mahali ambapo ni ndani kabisa.
Hospitali kubwa I think ni huko saidi za Mosocho. Hapo ndio hospitali iko. Alafu
Kuna mtu anaita nani pale?
sijui anaitwa nani, pengine ni wewe unaitwa mi. Hebu enda uangalie watu wako.
Haina shida, tumalize kwanza tafadhali.
Sasa ndio nikaona nikiweka hospitali kubwa hapa inaweza saidia watu hapa.
So mawazo yako ni kwamba ulikuwa ujenge hospitali hapa. Hii shamba yenyewe ni kubwa, you can do something better. Hata hospitali inaweza saidia, maana kama alipo, unajua kama zahanati haipo ama alipo hapa. Anyway, tutembeze basi kwenye shamba lenu tuone inakuwaje.
Hebu tuonyeshe, wacha tuonyeshe.
Alright. Ni vizuri kabisa yani. Ni vizuri kabisa. Daktari, naomba unishikie hii gari yangu inapiga kelele leo.
Tunaenda hivi.
Okay.
Na kidogo nikuuliza if hapo kwa hili shamba kuna kitu naangalia isiyo ya kawaida.
Kama gani?
Hii shamba naona kama kuna mtu mwenye unataka kuuzia tena.
Hakuna mtu nataka kuuzia.
Hebu ongea kwa kweli, juu mimi naona kila kitu.
Hakuna mtu nataka kuuzia.
Mr. Ongiri, ama we na yeye ndio mliongea mkakubaliana muende kuuza hili shamba?
Hapana. Mimi hata saizi vile nasema hivi, natafuta shamba ingine yenye naweza nunua. So kaa umeona hivyo, pengine plani zake si mzuri. Sitaki hivyo. Mi nataka ninunue ingine.
Najua nikiona mafikira mbaya, mimi ni mtu ule sitaki kusema ama niifiche.
Sasa babe, si useme ukweli. Unajua mi nimeacha maneno mingi.
Si nimeamua kuwaleta, hakuna mtu nauzia. Hakuna mtu nauzia.
Unajua ni vizuri kusema, unajua hatutaki kubishana. We ni vizuri unaniambia iko hivi hivi hivi, sababu nimeamua kukusamea maneno yote irudi normal vile tulikuwa Kenya, vile nilienda.
Eh.
Hata hivyo nilikuwa nimeanza process ndio tuende na wewe. Hizi vitu zote tuache hapa tuende kutafuta pesa huko Canada. Sasa tena ni nini shida?
Okay, hiyo sio mafikiri eh, niambie.
Unajua daktari, kama umeona hivyo, pengine mafikirio yake ndio ameanza kufikiria vitu kaa hizo mbofu, na hivyo si vizuri.
Najua hiyo kitu nilikuwa nimeona kitambo, lakini ni vile nimejisikia niseme, lakini sasa hivi nimekuambia huyu mwanadada amefungua roho na anataka kukabidhi kila kitu. So kama hiyo mafikirio ilikuwa huko nyuma, so sasa hii mmekubaliana na mmeelewana, so hiyo mafikirio itaenda kwa tena.
Si baby, nimekusamea na wewe ukasema umenisamea. Sasa shida ni nini tena? Usifikirie kitu mbaya eh.
Okay, acha sisi atuonyeshe vile alikuwa anasema, Kama kuna kitu mbaya mimi nitakujuliza, nitakwambia.
Sawa sawa. Haya.
Haya.
Tuende utuonyeshe.
Miwa imekuwa kubwa jamani.
Miwa imekuwa kubwa.
Hivyo mlikuja huku kitambo.
Tulikuwa hapa. Na hii ni nini?
Hii ni nyumba ilijengwa yenye watu wa kazi wanaweza.
Nasema aje?
Hii ni nyumba yenye nilitengeneza. Kuna kazi inafanyiwa huko juu.
Na wenye wanatoroka ni akina nani?
Yeye ni mmoja wao mtu wa kazi. Sasa hii ni nyumba yenye
Na mbona tusalimie jamani, kwani sisi
nikaa ako busy hata nikaa hajaniona.
anafaa ajue kwanza mwenye shamba ni huyu, ni bwanako. Jamani.
Wanajua mimi ndo boss kwanza saa hii.
Watu wenye wanapewa kazi jamani, sometimes you have to recognize wale watu ambao ni pioneers, wale watu ambao wako kwa ground wanahakikisha kwamba vitu zinafanyika vizuri, hata labda hiyo pesa ambayo wanaenda kulipwa si ni ya Mr. Ongiri, sio? Tunakusikiza nyumba ulikuwa unaelezea kuhusu nyumba.
Hii nilikuwa nimeweka hapa just in case mvua ikianza kunyesha wanaweza jikinga huko juu. Kuna kazi nimepeana huko juu.
Acha nikuwekee hii.
Nimewekea just in case wakimaliza huko ama mvua iwakute kibahati mbaya, wanaweza jikinga ama pia wanaweza lala juu kuna kitanda hapo. Na kuna vyombo za kupika na gas.
Alright. Tunaweza ingia kwa hiyo nyumba tuangalie tafadhali. Mr. Ongiri, tunaweza ingia?
Na niwaonyeshe kwanza ndo turudi tuingie.
Tumalizie hapa labda. Hatuwezi jua kama yule mtu mwingine anaishi hapo bana.
Ama pengine
Yule mtu mwingine labda anaishi hapa.
Hakuna mtu mwingine anaishi.
Daktari, wewe unaonaje? Tuingie tusiingie? Ufunguo naona mwanzo imefungwa.
Unajua jinsi amesema yeye mwenyewe atatujulisha hapa. Ngoja tuangalie vile mafikira yake.
Sawa.
Twendeni niwaonyeshe hapo.
Na mbona naona watu wengi nikaa ama ni vile wanapenda kukuona wanakimbia kukuja.
Juu wanajua mimi ndo mwenye hapa, ndo kwa maana wamekuja kuangalia.
Mwanzo wanafikiria nini kinaendelea, wana makamera hapa.
Ama
Wanashtuka.
Hebu ni
Pia mboga nakuwa nimepanda. Hizo ndo mboga tunakulanga. Saa zingine nikikuja hapa shamba nazichuna.
Brighton, nikuulize. Hii mboga ya hii sijaiona hii mboga.
Hii ni aina gani?
Sijaiona hii mboga.
Hii ni kunde.
Hii ni aina mboga gani?
Kunde.
Lakini ni kunde.
Hii sio ni kunde.
At least hapa Kisii wallahi. Si mniache Kisii mimi nikaa huko.
Nataka kubaki hapa.
Ongea na madamu wangu akuachie hii nyumba.
Mboga ni aina mingi by the way, kuna zingine tumeacha hapo chini sijawaonyesha.
Na hapa ni kwako, njoo. Njoo niambie hapa kama ni shamba lako mwanzo hujaniambia limefika wapi. Sasa shamba lenu limetokea hapo hadi wapi sasa?
Hapo. Hapa kwa hizi miwa. Hapa ndo mwisho, mmeenda sana.
Oh, hapa ni kwa wenyewe.
Hapa ni kwa shamba yenyewe.
Alright.
Hapa pale niko ndo mwisho.
Sawa. Endelea basi. Dr. Mkali anataka kula mua.
Hapana, unajua naangalia hizi vitu. Na huko kwetu sisi hatuna mahali tunaweza panda hizi vitu zile. I like Kisii sana.
Unapenda Kisii?
Kwa watu nimewaambia, hii ndo kazi wananifanyia hapa.
Kazi?
Kazi ya aje? Mbona hujaniambia?
Juu hapa nilikuwa nataka kutoa hizi vitu. Kaa kuna kitu tunaweza kuwa tunajenga ndio ikiwe stable. Juu hizi mawe ni mingi sana.
Si nilikwambia hii mawe nitakuja kufanyia kazi hapa.
Nimeamua kuitoa.
Umewauzia? Unawauzia ama una
Nimewauzia.
Hapana, haitakuwa hivyo.
Sasa ningefanya aje juu?
Sasa waambie waachie hapo.
Tungeongea kwanza ndo niwaambie waache kwanza, hata nikaa wajaniona bado wanaendelea kazi. Hawajajua kama nimefika.
Like sijaelewa. Unauza mawe kutoka kwenye shamba?
Eh.
Shamba ambalo ni la bwanako na hujamwambia jamani hivi. Unajua sometimes tunakosea.
Juu alikuwa ameniambia yeye mwenyewe anakuja huku kujenga hospitali.
Si sasa hizi ndo zinatumiwa kwenye ujenzi yani?
Tunaweza nunua, bado tutanunua zingine juu hizi mawe ni mingi.
Hapana.